Mambo vipi? Mimi ni MZK Info, mzee wa Mikito. Leo tuna digest kidogo kuhusiana na kauli ya Q Chillah. Kazungumza mengi kuhusiana na redio, lakini jambo ambalo nimelinasa ni swala la kubaniana. Hebu ni kuulize, kama wewe ni shabiki kweli wa muziki, wangapi wanaifahamu Despacito? Wangapi wanaifahamu Shape of You ya Ed Sheeran? Wangapi wanafahamu ngoma kibao ambazo zimehiti bila kujua zinatokea wapi? Siku hizi ngoma yoyote kukufikia ni rahisi sana, kwa sababu mfumo wa mawasiliano umerahisisha. Kama msanii ana kazi nzuri, kila mtu atapenda kuisikiliza. Mara ya mwisho Q Chillah ametoa kazi ni lini? Unafahamu eh? Wangapi wamejikuta wanasikiliza kazi za Mfalme Alikiba bila hata makelele mengi? Ni moja kati ya kazi ambazo zikitoka unajikuta unaisikiliza tu. Sasa binafsi nimejaribu kulitazama hili swala la kubaniwa na kubaniana katika sura tofauti, kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Wako watu wengi sana sasa hivi ni mashuhuri kupitia mitandao ya kijamii bila hata kutumia nguvu nyingi ambazo zinatumika kwenye mainstream, kwa maana ya kwamba kupata interviews kwenye maradio, kwenye TV kama ilivyokuwa zamani, kitoa wimbo lazima uzunguke huku na huku. Lakini sasa hivi wasanii wengi wanategemea social media. Akitoa kazi akiweka kwenye social media ikiwa nzuri inaenda yenyewe. Nani aliamini kama kazi ya Nandy inaweza kukaa nafasi ya juu trending dhidi ya mwamba Diamondplatnumz? Hakuna mtu anayejua ambaye hafahamu nguvu ya Diamondplatnumz inapokuja swala la promotion. Lakini nguvu ya mziki mzuri, unafahamu Nandy ndo kitu ambacho peke yake kimemfanya akae juu. Sasa Q Chillah anapolalamika kubaniwa, pia atujibu kwamba mara ya mwisho ametoa kazi nzuri lini au ametoa kazi lini? Kwa sababu hebu tazama wasanii ambao unawafahamu tu kupitia TikTok, wasanii ambao kwa mfano mzuri Steve Mweusi, huyu aliwahi kupostiwa na Snoop Dogg Dogg, msanii mkubwa wa Marekani ambaye ametamba na anatamba na kutamba, lakini amefanya kazi yake kule Buza. Sasa wangapi ambao wamefanya vizuri? Kwa mfano Misso Misondo wamepostiwa juzi na Chris Brown. Kitu kizuri kinapata nafasi kwenye sehemu ambayo huwezi kuitegemea. Sasa kama mtu hufanyi kitu kizuri, mara nyingi utabaki kulalamika. Na hii inaonekana ni kama tabia ambayo wasanii wengi ambao hawataki kubadilika wamejijengea. Kwa sababu sasa hivi ukitazama kuna mabadiliko makubwa sana hata katika mfumo wa kufanya promotion, na nguvu ya social media ni kubwa kuliko ambavyo unaweza kudhani. Ukitaka kufahamu, angalia jinsi ambavyo jambo lolote ambalo linaenda kimakosa ambavyo linapata nguvu kubwa sana kuzungumziwa na watu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wasanii ambao wapo kwenye game na ambao wanafanya game wajifunze kwamba social media ina nguvu ya kukupeleka mbali zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanavyosema fulani anaweza kukubania. Hakuna kitu kizuri kama niliwahi kuwepo sehemu moja kwenye majadiliano, msanii gani aletwe. Unaona kabisa wanakuambia tunamtaka fulani. Kwa nini? Nguvu ya mziki wake. Mfano mzuri, kwa miaka miwili mfululizo nitakwambia Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sababu ya nguvu ya mziki wake. Nenda kaangalia audio ya Nakupenda ya Jay Melody, utanielewa ambacho nakizungumza. Ina namba za kutosha tu YouTube. Sasa hili ni fundisho kwa watu ambao wanalalamika kubaniwa. Na kama unafanya kazi nzuri, hakuna mtu ambaye anaweza kubania. Wasanii wengi wengine wajanja wameenda mbali zaidi, wanatengeneza matukio ili wazungumziwe, lakini pia wakizungumziwa kwa sababu watu wanapenda umbea, watu wanataka kujua nani anatoka na nani, alafu baadaye mtu anatoa kazi yake. Unafahamu eh? Kwa mfano Harmonize anatoka na Poshi. Harmonize alifanya trending yake na Kajala Masanja, na baadaye akaja kutoa series ya ngoma ambazo zilihusu maisha yale. Unaona biashara ambavyo ilikuwa nyepesi. Sasa kama mtu anahisi kwa kuishi analalamikiwa, je, watu ambao wanatumia bidhaa kupitia mtandao wa kijamii pasipo kujua msanii amefanya nini ama anatengeneza kitu gani?
Kwa sababu sanaa pia inaenda mbali zaidi, mbali ya kuimba tu, unatakiwa utengeneze vitu ambavyo vinakuzunguka, maisha yako halisi ni kitu gani. Kwa hiyo hapa inafundisha kwamba inawezekana kabisa mtu ambaye anambania Q Chillah ni yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye anambania Q Chillah. Yeye mwenyewe binafsi ndiye anayejibania. Kwa mabadiliko yalivyo ya sasa hivi ya teknolojia na sayansi, unaweza kulalamika tu fulani ananibania, fulani ananibania, lakini kiuhalisia tazama jinsi ambavyo mambo yanakwenda sasa hivi. Social media ama mitandao ya kijamii inampa nafasi kila mtu nafasi ya kufanikiwa na kuweza kufahamika na kutangaza jambo lake. Na kukumbusha, unamkumbuka mchizi fulani ambaye anaitwa Nyanda Kabundi, ambaye ukiangalia hapa nilipata nafasi ya kukutana naye na tulizungumza mawili matatu. Huyu ni mchunga ng'ombe na anauza maziwa. Nilifanya naye interview kidogo. Ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi kwenye social media akiweka kitu kinafanikiwa. Sasa kwa mtu kama huyu hapo akifanya na mziki anaenda mbali. Wako wasanii wa comedy ambao wanafanya vizuri kwenye comedy, lakini pia wanajaribu kufanya na mziki. Nitakutajia orodha ya wasanii ambao hawajawahi kuonekana kwenye mainstream, lakini wanaendesha maisha yao kupitia mitandao ya kijamii, wanatoa kazi zao kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano, nani hakuona chakatuchaka ya Bongo Flava Messi Rich Mavoko? Nani hakuona, hajawahi kumuona Clem Vevo, Steve Mweusi, Ndaro? Huyu ni mwalimu ambaye amegeukia vichekesho kupitia mitandao ya kijamii. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao nilifanya nao interview. Alinieleza jinsi ambavyo amepambana na social media imeweza kumtoa. Sasa kama msanii analalamika anabaniwa, ni wazi msanii anaweza kuamua kujibania mwenyewe kwa sababu ya mawazo yake ambayo anayafikiria, lakini pia na mtazamo ambao anaweza kuwa ameujenga dhidi ya watu wengine. Ukimfikiria sana Diamond kabla ya kufanya kazi zako, kikawaida itakunyong'onyesha. Lakini ukifikiria ubora wa kazi zako, kikawaida itakupa nguvu ya kufanya kazi nzuri ambayo inaweza kwenda mbali zaidi ya kukupa nafasi kubwa sana. Moja kati ya watu ambao amekuwepo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, nilikutana naye kipindi fulani, akaniambia kwamba yeye ni mtangazaji mkongwe wa siku nyingi. Akaniambia kwamba unajua mdogo wangu, game hii imebadilika sana. Sasa msanii anaweza akabaki analalamika, lakini mabadiliko yaliyopo kwenye industry ni pamoja na kutazama management yako ama watu ambao wanakusimamia kazi zako wana mtazamo gani kwenye dunia sasa hivi, hasa ya mitandao ya kijamii, lakini pia namna ya kusimamia kazi zako. Ni wazi mfano mzuri na kukumbusha, moja kati ya mabinti ambao walipewa virehani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hivi karibuni, ilikuwa ni coincidence ya posti ya social media. Angalia jinsi mtandao wa kijamii ulivyokuwa na nguvu. Alafu msanii mmoja anakuja kulalamika, msanii mwingine anambania mtu mwingine wakati hatuoni kazi zake. Sometime unaweza kuamua kujibania mwenyewe. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, MZK Info. Naendelea kudigest comment yako hapo chini, niambie wewe unaonaje, msanii anaweza kujibania ama kweli Diamond bado unaweza kumlalamikia na wabania wasanii wengi?